Mfahamu mwanaume aliyejidunga sumu ya nyoka kwa miaka 30 na zaidi. Takwimu za kisayansi zinasema kila mwaka watu wapatao 100,000 hufariki kutokana na kung'atwa kwa nyoka duniani, na watu wapatao 25,000 hubaki na ulemavu wa kudumu. Hali hii inatokana na ukosefu wa dawa inayoweza kupambana kwa hakika na baadhi ya sumu za nyoka. Mpaka sasa wataalamu wa afya duniani wanajaribu kufanya utafiti kujua ni namna gani dawa hii inaweza kupatikana. Wananchi wa kawaida nao kutoka mataifa mbalimbali hawako nyuma kwenye kutoa ushirikiano katika swala hili. Mwanaume kama Steve Ludwin amekuwa na ujasiri wa kujidunga sindano zenye sumu ya nyoka kwa zaidi ya miaka 30 sasa, kwa dhumuni au wito la kufanya mwili wake uweze kujijengea kinga dhidi ya sumu ya nyoka. Steve Ludwin ni mwanaume mwenye umri wa miaka 54 na mwenye upendo thabiti na nyoka wa aina mbalimbali duniani. Unaambiwa jamaa huyu mpaka sasa anafuga zaidi ya nyoka aina 28 za reptilia, hasa jamii ya nyoka nyumbani kwake ambao ndio huwatumia katika tafiti zake hizi. Je, safari ya Bwana Steve Ludwin ilianzaje? Jamaa huyu aliamka tu asubuhi akajikuta anapenda nyoka, au yeye mwenyewe aliwahi kuonja maumivu ya kung'atwa na nyoka na kwa bahati mbaya akashindwa kupata matibabu ya uhakika? La hasha, historia hii ya Bwana Steve Ludwin alianza na mkasa huu huu wa kung'atwa na nyoka akiwa na umri wa miaka 6. Siku hiyo alikuwa ametulia kwenye kituo cha kupandia gari la kwenda shule na ghafla akamwona nyoka anakatiza. Basi Steve Ludwin aliamua kumkamata kiumbe yule kwa mkono wake, na kama kawaida ya kiumbe kile kikamgeukia na kumng'ata kidole gumba. Naamini hapa utakuwa unadhani ni kiasi gani Steve Ludwin alikuwa anasikia maumivu. Na kama ingekuwa ni mimi au wewe tumedakwa namna hiyo, basi baada ya sekunde chache tu ingekuwa ni mwendo wa kupiga yowe huku tukirusharusha mikono ili kiumbe yule apate kuanguka. Cha kustaajabisha, unaambiwa Steve Ludwin hakumwachilia yule kiumbe. Mbadala wake aliendelea kumng'ang'ania nyoka yule huku akiwa anakimbia kuelekea nyumbani ili apate sehemu pa kumfungia yule nyoka na kuanza kumfuga. Baada ya miaka miwili kupita, baba mzazi wa Steve Ludwin aliamua kumpeleka mwanae kwa Dr. Bill Hurst, mwanaume anayeaminika kuwa ni mzungu wa kwanza kujichoma sumu ya nyoka mwilini mwake. Dr. Hurst alifariki mnamo mwaka 2011 akiwa na umri wa miaka 100, lakini inasemekana hali ya afya ya daktari huyu mpaka umauti unamkuta ilikuwa ni imara sana. Iliwashangaza na kuwavutia watu wengi sana. Kukutana kwa Steve Ludwin na Dr. Hurst kulikuza zaidi mapenzi ya Steve kwa reptilia mbalimbali. Steve Ludwin alipofikisha miaka 17 ndipo alipoamua ya kuwa atafata nyayo za Dr. Hurst. Na nukuu, nilikuwa peke yangu nyumbani nasikiliza miziki ya bendi itwayo AC pamoja na DC. Ghafla kichwani mwangu nikapata msukumo mzito sana. Nikawa nasikia kama nafsi inaniambia nijichome sumu ya nyoka. Zilikuwa ni hisia zisizoelezeka. Hayo ndiyo maneno aliyosema Steve Ludwin akiwa anahojiwa na gazeti la Bizarre. Steve Ludwin hakuanza kujidunga sumu punde tu alipofanya uamuzi huu katika maisha yake. Safari yake hii ya kujichoma sumu ilianza mnamo miaka ya 1980 pindi alipopata kibarua kwenye maabara fulani hivi ya kisayansi iliyopo mjini London pamoja na Marekani, ambapo upatikanaji wa reptilia ulikuwa ni urahisi sana. Mazingira haya yalikuwa shawishi sana kwa Steve Ludwin, hivyo bwana huyu aliishia kuiba nyoka wale kutoka katika maabara na kuwapeleka nyumbani kwake. Alianza kujipaka sumu ya nyoka juu ya ngozi yake ya mwili kama tunavyopaka mafuta hivi, na kujipunguza pale tu anapoanza kusikia maumivu. Kitendo hiki kiliweza kusababisha ngozi ya Steve Ludwin Kuvimba na kubadilika rangi kwa mawiki kadhaa. Hali hii haikumkatisha tamaa Steve Ludwin hata kidogo, eti aache utafiti wake. Aliendelea na kuanza kujichoma sumu kidogo kidogo, ambapo alikuwa anaongeza ujazo kadri ya siku zinavyozidi kusonga. Siku moja Steve Ludwin aliamua kuchanganya sumu za aina tatu tofauti za nyoka wanaosemekana kuwa ni nyoka ama viumbe wenye sumu kali duniani. Na nyoka hawa walikuwa wa kwanza akiitwa Northern Pacific Rattlesnake, na wa pili akiitwa Pop's Tree Viper, na watatu na wa mwisho aliyeitwa Eyelash Viper. Kama kawaida, Bwana Steve Ludwin aliamua kuwakamua sumu vizuri viumbe wale na kuweka mchanganyiko ule wa sumu kwenye bomba la sindano. Baada ya hapo akaanza kujichoma sumu ile kwenye mkono wake wa kushoto. Sasa ghafla tu Steve Ludwin alihisi sindano imekwamia ndani ya ngozi yake, na kwa mshtuko ule aliyoupata baada ya kugundua swala hilo, alijikuta ameshaidunga kiasi chote cha sumu kwenye mwili wake. Baada ya dakika 15 za Steve kujaribu kuelewa ni nini hasa kilichosababisha sindano kukwama, mkono wa kushoto wa Bwana Steve Ludwin ulikuwa umeshaanza kuvimba karibia mara mbili ya saizi ya mkono wake. Pamoja na ulimi na mdomo, viungo vyake vya ndani navyo vilikuwa vimeanza kushambuliwa na sumu ile. Sasa kama tulivyomzoea kumsoma Bwana Steve Ludwin, alikuwa ni mtu mwenye maamuzi magumu sana toka utotoni. Unaambiwa hata baada ya maumivu yote haya bado Steve aligoma kwenda hospitali na kuamua kuendelea kutulia nyumbani huku akiwa anatizama kipindi cha David Attenborough kinachohusiana na maisha ya reptilia kwenye runinga yake. Unaambiwa Bwana Steve Ludwin aliweza kulala kabisa baada ya kutazama kipindi hiki. Kitu kilichomfanya akumbuke kuwa kuna zahanati ni baada ya kushtuka usingizini na kukuta mkono wake wote umebadilika na kuwa mweusi na kiwiko chake kutunga donda maji. Baada ya kuona haya, Steve Ludwin bila kupoteza muda aliamua kuelekea zahanati kutafuta msaada wa kiafya. Alipofika zahanati, wauguzi wa zahanati ile walikiri kwa Steve ya kuwa hawajawahi kumtibu mtu yeyote yule aliyegongwa na nyoka na akapona kabisa. Sasa ujio wa Steve Ludwin, mgonjwa aliyejidunga sumu za nyoka aina tatu tofauti, je, uwezekano wake wa kupona upo? Wauguzi wale waliona ni bora wamtafute au watafute msaada kwa mtaalamu wa nyoka. Kwa kujali muda, wauguzi wale wakaamua kumpigia simu mtaalamu mmoja ambaye alitaka kuongea na Steve Ludwin moja kwa moja. Bwana Steve Ludwin aliamua kuongea ukweli tu mbele ya mtaalamu yule kwamba alijichoma sumu za nyoka watatu tofauti. Unaambiwa mtaalamu yule bila kusita wala chembe ya huruma akamjibu Bwana Steve ya kwamba bwana, umeisha, hakuna dawa itakayoweza kupambana na sumu za nyoka watatu, hivyo jiandae kupoteza maisha au labda bahati kukuangukia ukatwe mkono. Steve Ludwin alibaki kuwa na wakati mgumu sana na kuwaza ni nini hatima yake katika maisha yake. Baada ya maongezi yale na mtaalamu wa nyoka, wauguzi walimshauri Steve apasuliwe mkono kwa njia iitwayo fasciotomy ili apunguze presha iliyokuwa inatengenezwa kwa kasi na donda maji lililotoka kwenye kiwiko. Kama kawaida ya Bwana Steve Ludwin, alikataa ushauri huo kwa kuwajibu wauguzi ya kwamba ni bora afe kuliko afanyiwe upasuaji wa namna hiyo. Bwana Steve Ludwin hakuona uzito wa madhara yatakayoletwa na uamuzi wake wa kutopasuliwa mkono. Wauguzi waliendelea kumhamasisha akubali ushauri huo, kwani kati ya sumu alizojichoma Steve ipo moja yenye kiungo hatari sana kwa binadamu kiitwacho hematoxin, ambacho huharibu seli nyekundu za damu. Steve Ludwin bado alikataa ushauri huo. Katika jitihada za wauguzi kujaribu kuokoa maisha ya Bwana Steve Ludwin, wauguzi waliamua kumchoma dawa itwayo The Antivenom Crofab Yenye uwezo wa kupigana na sumu aliyoamini ndiyo iliyosababisha au kumuua Steve kiasi kikubwa. Baada ya siku 3 katika uangalizi wa kiafya wa hali juu ya Steve Ludwin bado hakupata unafuu wowote. Kwa hasira, Bwana Steve aliamua kutoroka hospitalini. Cha kushangaza, baada ya wiki kupita tangu alipotoroka pale hospitalini, mkono na ulimi na mdomo ulirudi katika hali yake ya kawaida. Wauguzi waliposikia habari hii, walipigwa na butwaa sana na kushangaa kuwa imekuwaje mpaka Steve Ludwin amepona kwa muda mfupi hivi. Uponaji huu ulizidi kumpa ujasiri Steve na kuendeleza anachokifanya na kuwa ipo siku mwili wake utazoea au hautotetereshwa kabisa na sumu za nyoka. Hivi sasa katika kujidunga sumu hizo ambazo huwa ni kila wiki, kama kawaida hukamua miligramu kadhaa za sumu kutoka kwa nyoka anaowafuga, kisha huenda kwa mtaalamu wake wa kinga ya mwili kwa ajili ya kumchoma sumu hiyo mkononi. Baada ya dakika chache, misuli ya mikono yake huanza kuvimba sana kwa muda wa masaa 24. Wakati huu seli nyeupe za damu ya Bwana Steve Ludwin nazo hupambana na sumu hii kwa kasi sana. Baada ya muda mfupi tu, seli hizi hufanikisha misuli ya mikono ya Bwana Steve kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Kiasi cha sumu ambayo Steve Ludwin huchomwa siku hizi huweza kumuua mtu mwingine papo hapo endapo atang'atwa ama kuchomwa kiasi hicho hicho cha sumu. Lakini Bwana Steve Ludwin mara baada tu ya kudungwa sumu hiyo hufunga safari na kwenda kwenye matamasha mbalimbali ya kimuziki ya upendao ule mziki wa aina ya rock music, akijiamini kuwa sehemu aliyodungwa itavimba na kurudi yenyewe. Mpaka sasa Bwana Steve Ludwin ana aina za wanyama wa jamii ya nyoka wapatao 28 nyumbani kwake, huku bado akiwa anaongeza wengine apatapo tu nafasi ya kuhudhuria kwenye maonyesho mbalimbali ya nyoka huko barani Ulaya. Je, uthubutu na juhudi zote hizi za Bwana Steve Ludwin ziliweza kuzaa matunda yoyote? Naam, harakati hizi za Bwana Steve Ludwin zimeweza kumpa heshima sana. Mtaalamu mmoja wa kinga ya mwili huko nchi za ughaibuni aitwaye Budka alishangazwa sana na kugundua mpaka sasa damu ya Steve Ludwin ina uwezo wa kupigana na kuharibu asilimia 75 mpaka asilimia 100 za bakteria waliopo kwenye sumu ya nyoka. Mtaalamu huyu aliendelea kukiri ya kwamba damu ya Steve Ludwin ina uwezo wa kutumika kutengenezea dawa mbalimbali hapo mbeleni. Hivi sasa mashirika mengi ya utafiti wa kisayansi humtafuta Steve Ludwin kwa lengo la kuomba damu yake ili mradi itumike kwenye utengenezaji wa dawa dhidi ya bakteria vimelea mbalimbali. Matamanio ya Steve Ludwin kwa sasa ni kujua ni kwa kiasi gani hasa kinga ya mwili wake imefikia ama imeimarika kiasi gani. Hivyo anatarajia kuupima mwili wake kama utaweza kupigana na virusi vya malaria na vimelea kama minyoo bila kuumwa wala kutumia dawa zozote. Ndugu mtazamaji wetu, naamini tumeweza kujuzana mengi mazuri na mabaya kuhusu mkasa huu wa Bwana Steve Ludwin. Yapo ya kuiga na yapo ya kutojaribu kuiga hata kidogo. Kujichoma sumu ya nyoka ni hatari sana kwa afya yako, na tunawaomba msiweze kamwe kujaribu kitendo hiki. Na hiyo ndiyo makala yetu ya leo tuliyowaandalia kuhusiana na Bwana Steve Ludwin, mwanaume wa kwanza aliyekuwa akijidunga sumu za nyoka. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa ili uwe wa kwanza kupata simulizi na makala mbalimbali za kusisimua pamoja na kuelimisha.